Shoga yangu, ulipata na nini? Unajua tokea jana nakupigia simu haipatikani. Na pia leo asubuhi nilijaribu kukupigia vile vile lakini pia hukuwa unapatikana.
Yaani wewe acha tu. Kilichonikuta jana ni siri yangu. Nimetoka zangu kazini, nikapita ile njia ya kule ulikuwa unakaa wewe ule mtaa kule chini. Nikutana na kibaka. Kanipora simu pamoja na pochi. Yaani hapa sielewi kabisa nafanya. Sijui hata nafanya nini.
Kwanza kabisa nikupe pole shoga yangu. Lakini ukakubalije huyo kibaka kunyang'anya pochi na simu kizembe tu hivyo hivyo? Yaani umekubali.
Yaani kwanza ungemuona huyo kibaka mwenyewe mwenyewe ungemkimbia. Kwanza anatisha.
Ila cha msingi shoga yangu, kilichotukalisha hapa ni hivi, mimi nataka nisafiri niende nchi za nje huko, kakaangu kanitafutia kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisindikize nikakate visa. Ya na kingine, kabla sijaondoka nataka nimtafute kakaangu. Kakaangu mwenyewe huyo muuni anakaba, yani tabia zake hazieleweki kwa kweli. Kwa hivi ninavyokuambia nataka nimtafute kabla sijaondoka ili nikae naye chini turekebishane, ili ikiwezekana hiyo tabia iache, maana inatia aibu na sio kwa jamii tu na kwangu mimi mwenyewe, sababu mimi ni dada yake.
Basi wewe usijali, kwanza ulivyoniambia utanunulia simu nimefurahi.
Kweli eh?
Yaani wewe acha tu.
Usijali, hayo ni mambo madogo sana, usijali.
Sikutegemea. Basi nitashukuru.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, hapa nilipo nataka niende nikajiandae tuondoke, unisindikize.
Haya, nakusubiri hapa kajiandae basi.
Haya, sawa.
Hey! Toba! Hadi nakosea njia. Oya, mtoto mzuri. Njoo basi. Wewe njoo bana, mimi siongei na hilo dude. Anakuja. Haya, wewe endelea kumsubiria mwenzako hapa. Hadi nimalizane naye hapa. I say. Yaani kama ndoto. Nimekaa getoni pale nikawa nawaza, nasema nipite njia gani? Kama ndoto. Mwenyezi Mungu, naomba usinichukue mapema hadi nile hili tunda. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Shamsa.
Ah, Shamsa. Shamsa Ford.
Yeah.
Ah, wewe muongo wewe. Shamsa Ford wapi? Mimi Shamsa Ford namjua, anachula. Wewe unalo.
Sema shida yako basi, na haraka.
Sasa iko hivi. Mimi sijawahi kupishana na mwanamke mzuri kama wewe. Mwanamke unaweka kapini kapoa. Mwanamke nikikuona kule naona kama tochi. Mwanga unakuja, unarudi. Sasa ndivyo kuona mazingira yakaanza kukatakata kona. Yanaenda huko yanarudi, yanagonga huko yanarudi. Nikasema hapa hapa si lazima nyama damu. Yaani kama ni chui nimepata kasola kamependeza safi. Akana lojolojo lost. Yaani moyo wangu wewe. Ah, mbona umeuteka?
Kaka, mbona unazunguka sana na haraka mimi? Ongea kilichokuleta hapa.
Ah. Sawa. Ila samahani. Naomba tu nikuambie ukweli. Nimekuelewa mtoto mzuri. Nisaidie namba zako afu baadaye tutachat. Si una haraka?
Namba yangu mimi ya nini?
Ah, sio hivyo wewe, jiongeze basi. Mbona unakuwa mgumu mgumu mtoto wa kike? Yaani maana yake mtoto wa kiume akichukua namba zako hujui za nini wewe? Hapo hujanielewa tu unaanza kuwa mbishi mbishi. Ukinielewa wewe utakuwa hata ghetto uji wewe. Hebu nipe namba zako bana, kausha damu hiyo.
Niambie kwanza namba zangu za nini?
Sawa, mimi si nitakucheki baadaye, si umeniambia una haraka? Baadaye nitakucheki tubonge. Mimi najua wewe huwezi kuchomoa wewe, Samboi, sina matunzo ila nina pesa.
Haya, leta hiyo simu nikupe namba yangu.
Naomba
Simu yako nikuandikie namba.
simu yangu mimi. Ah, hamna. Wewe chukua simu yako nikupe namba zangu mimi. Ili ukipata ka muda Tuongee. Ila ukichukua simu yangu ukanipa namba zako wewe, mimi nakupigia hadi saa 8 usiku. Mimi sinaga aibu ujue.
Hivyo kaka, unajua kwamba na haraka? Nipe simu, nikupe namba.
Naye fanya hiyo. Sasa siuelewi. Wewe nipe simu yako nikuandikie tu namba zangu na donoa donoa tu pale afu baadaye tunachekiana. Mimi nina hela, siwezi kutoa simu hadharani hapa. Kuna vibaka mama. Wakinibaka.
Wait, naomba simu.
Wewe unawaisha simu na wewe, simu za watu unakaa nazo muda wote. I say. Yaani mimi na kiswaswadu, mtoto mzuri ana smartphone. Alafu ananiomba simu yangu kimtego mtego tu eti nimpe aweke namba. Akiona simu sasa atasema kabisa mimi sina hela. Ah, wewe hamna. Haya leta. Kumbe una simu smart. Nibipu au utanibipu wewe mwenyewe?
Ah, wewe iandike tu, nitakubipu mwenyewe.
Ah, ni save. Basi. Nimesave hapo kwa ukwaji. Wewe ukifika tu nyumbani wewe ni cheki muda wowote, mimi niko free. Sina mke, sina kahaba, sina vimalaya malaya.
Haya, poa.
Sasa naweza kaenda. Ah! See. Mungu ameumba kweli. Nimekaa geto sijala, sina hela. Na nikaambiwa bwana wewe toka kapita mtaani kule utakutana na kidemdemu. Nimekutana nacho ndo kile. Na miezi nitakashona aka. Sema kasija na ile rafiki lake limekaa ovyo ovyo tu, cheki lile katapila, kiuno chenyewe kimekaa kwenye mgongo. Ila kale kademu kataniua mimi. Jina lake nimesahau, sijui anaitwa nani. Eh, unaitwa nani? Ah, katanipigia. Ngoja niende zangu. Oi oi, we mibangi. Mambo. Sawa, oya. Alafu mwanangu mbona umeelekezea huko liswa lako ile, mimi nahitaji kitu na mimi hicho nipige pafu vipi?
Oya. Sio mbona ngolandi kibao? Eh? Mke wapi?
Acha mambo yako. Wewe unifahamu mimi wewe? Wewe nipe hicho kitu mimi nipige alafu nitakupooza kidogo kidogo.
Alafu nani kakuruhusu kuja kwenye maskani hapa bila taarifa unakuja? Yaani taarifa hakuna, unakuja kuja tu hapa unapazoea sana au?
Ah, wewe kweli kaukanikuvae. Mimi nakuja hapa mara kwa mara, ukishapiga mavitu yako au unaanza kunisahau wewe. Unijui mimi? Mimi sika ukwaji. Au ni hadi nivue nguo ujao sasa mimi nikaukwaji. Nikuonyesha big bob. Mimi kaukwaju babu. Nipe basi hicho kitu mimi nipige.
Ngapi unataka?
Sita moja tu babu.
Piga piga kelele hapo kidogo moja tu unachokitaka.
Nataka nipige mbili ili nibaki hapo unipalalue. Wewe vipi babu?
Baridi kidogo.
Sawa, hapa wewe ndo maneno. Sasa na mimi sikupi pesa hadi nimalize stimu zangu. Sasa sikia. Akija ile panga boy hilo usiambie kama niko pale. Sawa. Kumbe sometimes bangi ni raha ndugu yangu hivi. Yaani hapa nakavutia bangi kale katoto baadaye kinipigia simu tu. Neno la kwanza njoo geto. Alafu neno la pili tu. Mama hizo nguo ulizovaa bei gani? Najifanyisha kama nakauliza bei. Kumbe nguo zenyewe za 7,000 vijola vile. Nakanunulia kijola kimoja pale. Kijola kimoja afu kupata katoto kale kazuri. Sio mbaya. Hasara ya nini? Mapenzi haya. Kama imeanza kuniingia hivi. Na karibia nimalize. Naifuta hii yote afu naenda kwa yule jamaa na mtapeli ya. Wewe muache na mibangi bangi yake. Lakini nikuta yule kisikikali yule. Hai, itakuwa shida kidogo. Yaani bangi inafanya hadi mtu unakuwa na mdomo mbaya. Yaani unavuta huku unatoa lidomo unaweka pembeni kapili ka sijui tu. Nikitoka hapa si nitaonekana kama liboya mtaani. Majirani! Nimelivuta mie. Sasa kameisha. Sasa naanza kusikia usingizi. Ngoja nisinzie kidogo.
Kisikikali. Kumbe ni wewe. Sasa maani, mbona hapa alikuwa na demu? Wewe umetokea wapi wewe? Ah, ndugu yangu, sio kama nimeshaanza kuingia kwenye mambo yetu yale. Nimeshatumia mtoto wa kiume nini?
Waweji. Mbona mpa kitu huyu babu? Wawe tembea maskani hapa.
Ya sasa sio kufukuzana hivyo. Unajua nimetoa hela kukaa hapa wewe. Nimetoa gharama kubwa. Kupiga kamlungula kamoja hapa, si unajua ni bukujelo. Nimempa yule atakupa jelo basi ya soda. Sawa. Kisikikali. Yusuf, umenikazia ndugu yangu. Sio ukanipindua tu hapa kwa mtoto wa kiume. Usiniangalie basi.
Karibu jamani, mume wangu nishamsindikiza ashaondoka. Kwa tutakuwa free sana hapa. Sawa, enjoy. Karibu sana.
Sawa, lakini moyo kwa
Hamna cha lakini bwana, hamna cha lakini. Wewe unadhani mimi naweza labda kusababisha matatizo yote?
nisikie hicho. Sikie. Na unajua hata kama utaniaminisha kiasi gani, kwa mazingira tu mimi siwezi kuamini kwamba hivi ndio umeondoka, ameondoka mazima. Hapa ni kwake unajua.
Naelewa. Yule ni mume wangu, ratiba zake nazijua vizuri. Nimekwambia hata ukuwepo hapa nyumbani wiki 3, hamna dharura.
Akipata dharura kurudi.
Hamnaga dharura. Sisi tunaishi kwa kuwasiliana.
Kweli.
Yeah, kuwa huru.
Kweli.
Enjoy. Enjoy jamani. Kuwa na amani kabisa.
Kweli.
Karibu sana. Nimemiss pia. Ila utaratibu wetu ni ule ule, hamna kutoka nje wiki zote 3.
Kweli.
Kushinda tu ndani.
Na wewe?
Hamna mtu kutoka nje. Kila huduma zote tutazipata hapa hapa.
Oi. Alright. Akipendacho binti. Bosi, nakuona uko katika harakati zako za kupapasana papasana. Ila hayo sio maneno yangu. Bosi, sikia, iko hivi. Mimi nimekaa kule kijiweni. Katika dialogue yangu nikaanza kuwaza nani naye mdai, nikakumbuka kwamba bosi wewe ulinipigia simu nije nichukue maokoto. Kilichonileta hapa, nipe basi ule mpunga ule mlungula niondoke.
Hivyo hivyo.
Bosi. Oh, tajiri.
Hivyo una akili timamu kwa kichwa chako hicho eh? Unakuja kuja hapa ni kwa babako mzazi hapa? Eh? Siku nyingine usije hapa kwangu bila kupokea simu yangu, unaelewa vizuri? Tena ukome, pumbavu mmoja wewe.
Kwenda. Yaani kumbe vya mwamvi inafanya hadi bosi wangu ataka kunitoa uhai. Ah, sio kweli. Sio kweli. Yaani mwamba, afu mwamba sio bwana wake. Mimi bwana wake namjua vizuri tu. Sasa hili dili nataka nielamishe kwa bwana wake. Bwana wake nampa taarifa zote. Huyu bosi anaanza kunizingua. Asubuhi mapema hata sijaamka eti, oh, njoo basi unipigie ile kazi yangu niliyokuagiza juzi. Nini nini. Mimi niko na mchepuko wangu lakini namuacha. Jana usiku ameniambia yuko katika hali mbaya. Nimemwacha basi asubuhi tuonane. Njoo kanifanyie kazi zangu. Sikia bosi, si umeninyima mpunga? Ah, ili itafika kwa bwana wako hiyo. Jamaa, kuna watu wanafaidi. Na mimi ningekuwa kibenteni hapa sasa hivi ningekuwa nanyoosha ili bosi na kiuno kile. Sasa hivi ningekuwa humu tu. Ngoja tu niende basi.
Nani?
Jinga mmoja huyo anasaidia kazi hapa nyumbani. Samahani kwa disturb.
Ndo anaingia ndani bila hata kugonga hodi.
Sasa mwana akili zake zipo sawa.
Na wewe kwani hujafunga mlango sasa?
Samahani, haitajirudia tena.
Ufunge. Ufunge.
Anamtengeneza kuja kuharibu furaha za watu tu. Nakumisi pia, nakumisi pia mpenzi wangu.
Umepika nini?
Sasa umeshaagiza chakula.
Oh. Sasa unaanza kula, unakula.
Unaanza kula.
Nataka nianze kula bana.
Unaanza kula.
Nakumisi sana.
Unaanza kula ndio ule. Akishaanza usumbufu wa mpumbavu. Huyo akishakuwa na njaa ndo alivyo.
Yule jamaa.
Asa nenda kamtimue. Tena mwashie moto hata kumtia mabanzi ni sawa.
Niachie mimi.
Jitu mengine si ipoje, yaani hata watu tatu enjoy chochote yani. Nishakuja kugonga gonga.
Kule nimeenda nakutana na mtu mwingine kabisa. Jamaa ametoa tu mipua sijui mkaika mieleni, simjui hata ni kama msela msela. Yaani sielewi yani. Kama kamwangalie.
Basi. Baba ndani. Baba ndani sasa. Haya mjinga, angalia chini ya mlango hapo.
Ah, kwa hiyo mnaamua kunipitishia chini, si ndio? Wewe sister, wewe sikia, usijifanye unadharau sana. Mimi nitakutafuta popote pale, alafu nitachokufanyia utakuwa sahau hata siku moja. Sema nini? Baridi tu.
Wewe mwaje mwanamume mzima ambaye leni, eti ajikuta msela.
Basi nikufurahishe. Kuna siku nishaye kumuona anamkaba mwanamke fulani. Anapenda kuonea wanawake jamaa. Aisee nilipiga, nilitwanga.
Ana akili timamu. Eh? He? Sasa kwa usingemfumua muda ule ulivyomkuta hapo.
Yaani hapa shida niko kwa watu. Yaani wasiwasi niko kwa watu.
Upo kwa watu samehe. Wewe ungempiga.
Uwezo ukajua labda nikajua ndo mwenyewe mhusika.
Mwenyewe tu kwa wewe, mimi na mwanaume kama wewe na yeye acha kunitilia aibu bwana.
Kwanza hawezi kuwa mzembe yule akaambia ni chombo mwenyewe.
Ah?
Chombo fulani.
Sasa kwa nini muangalia tu sasa?
Achana.
Kaka, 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 kaka!
Hivi unajua yule ndo alionibia simu yangu?